Mjomba, unahitaji kuambia wanao kitu kidogo tu.
Mjomba, mjomba karibu sana. Few words kwa ajili ya mjukuu wetu huyu hapa.
Hawa bwana wanataka mimi niwagombeze kama ninavyowagombeza kwenye siwezi. Kweli. Nimefurahi, birthday nzuri. Tunatumaini Marioo utafanya kama tulivyokubaliana kama familia. Jamani, mimi Kajala ni ndugu yangu. Sema yeye yuko huku, mimi niko huku. Na tunatumaini Marioo atatekeleza tuliyokubaliana kama familia. Na ulituambia mwezi wa ngapi ndoa? Labda watu wanataka kusikia. Lini bwana? Mko tayari? Maana leo tumeonyeshwa mtoto, tumekula keki na mtoto mashallah mzuri. Tunategemea na kwenye harusi tuitwe hivi hivi, au sivyo P-Funk? Mimi nimekuwa mstari wa kwanza jamani kusisitiza kabla Paula hajabeba mimba. Tunagombana na Kajala kila siku na P-Funk. Bana huyu Marioo bwana huyu aoe kwanza. Umeelewa? Kwa hiyo jamani, mimi nimekuja hapa kama kaka yake na huyu. Huyu ni mjomba wangu na leo tuna mjukuu, tunategemea harusi. Tunakuomba kweli, manake kila siku una excuse bana, mara baba yupo, mara nani, mara nani, mara nani. Baba yupo leo? Yuko wapi? Yuko wapi? Inshallah. Kumbe wanasema wapo, ili jambo tunalimaliza leo hapa. Hey, utakaa hapa Marioo, sisi Waislamu hatuna gharama bwana. Sema la ikaa. Ustazi kwa mjomba mko ustazi bwana. Jamani, karibuni tena katika familia yetu ya Masanja. Tunawakaribisha sana. Mjomba, karibu sana. Baba mdogo. Ndio umesisitiza. Tunaamini Marioo inshallah kabla mwezi haujaisha huu jambo litakuwa limekamilika. Usiongeze mtoto mwingine nani Paula. Nimekuwa nikilisema hili. Nimegombana na P-Funk, nimegombana na Kajala mpaka mwenyewe Paula. Usizae kwanza mjomba. Kaenda kaleta mtoto. Hey. Sasa hakuna mambo ya kuzaa tena mpaka ndoa. Sawa? Unanisikia Paula? Bwana, wewe. Hebu mwache kwanza nimpe maneno yake hapa kwa watu. Umesikia lakini bwana? Mpaka ndoa. Na wewe Marioo hakuna mambo ya ushikaji hapa. Oa. Sawa? Jamani nawashukuru sana. Karibuni tena bwana.
Alright.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.